Tuzitumie barabara kwa wale wenye makampuni ya usafirishaji, tusizidishe uzito wa magari kupita kiasi. Tushirikiane na serikali kuitunza miundombinu ambayo inajengwa kwa gharama kubwa. Lakini vile vile kwa wananchi wa kawaida ambao ni watumiaji pia wa barabara, kwa maana ya kupata usafiri kwa kutumia mashirika ya usafiri au makampuni ya mabasi, na wao pamoja na wananchi wengine katika maeneo ambayo barabara zinapita watunze road furniture, yani furniture za barabara, samani za barabara kama zile ambazo zinazoonyesha usalama barabarani, wasizingoe wakaenda kuzitumia kwa matumizi mengine. Lakini vile vile rai yetu kwa wananchi wote wa mkoa wa Arusha na Tanzania ni kwamba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba barabara zetu zinaendelea kudumu.
Katika awamu ya kujenga kutoka Tengeru mpaka Usa River. Na lengo kubwa la kupanua barabara hii kwa njia nne ni msongamano mkubwa wa magari, hasa malori ya mizigo yanayotoka katika bandari ya Tanga na bandari ya Mombasa kwenda nchi jirani za Rwanda. Kwa serikali imeona tupanue barabara hii ili watalii wanapotoka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kuja Arusha basi wafike haraka, lakini pia barabara iwe salama. Barabara inapokuwa nyembamba ajali zinakuwa nyingi. Lakini kwa upande wa utalii pia tunakwenda kujenga uwanja wa ndege Lake Manyara. Uwanja ule ulikuwa unatumika wakati wa mvua ufanyi kazi kutokana na uwanja wa sasa ulikuwa ni uwanja wa changarawe. Kwa wakati wa mvua ndege haziwezi kutua. Lakini kama mnavyoona utalii umeongezeka mwaka huu kwa kiwango kikubwa katika mkoa wa Arusha. Kwa maana yake tunaujenga uwanja ule kwa lami. Ukiwa kwa lami hata wakati wa mvua ndege zitaweza kuendelea kutua na watalii wataweza kwenda katika mbuga zetu kwa muda uliopangwa.
Tanzania 24 Digital. Beyond the mainstream. Beyond the mainstream.